Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekuja kwako leo hii. Leo nimekuletea habari njema katika jina la Yesu. Nataka kusema ya kwamba Mungu amenituma kwako. Na ametuma akiniambia kwamba nikuombee wewe ambao uko na magonjwa aina mbalimbali. Haijalishi ni magonjwa aina gani, lakini Mungu anaponya. Ugonjwa wa kwanza, wewe uko mahali hapo, uko na ugonjwa ya kisukari. Mungu yuko mahali hapa na anaenda kukuponya. Wewe uko mahali pale na uko na ugonjwa ya asma. Mungu yuko mahali hapa, nitakapoomba na wewe anaenda kukuponya. Wewe uko na ugonjwa ambao ni ugonjwa ya arthritis. Mungu yuko hapa anaenda kukuponya. Wewe uko na ugonjwa ya uvimbe katika miguuni mwako, ama kuna wakati unapoamka unahisi kuna uchovu ambao sio wa kawaida. Hiyo si jambo la kawaida. Mungu yuko hapa, utakapoomba na wewe atakuponya. Yaani unahisi ya kwamba mkongo ama joint zinakuwa na uchungu mwingi. Wewe uko hapo, una hiyo ugonjwa, Mungu anaenda kukuponya nitakapoomba na wewe. Wewe uko mahali pale, uko na ugonjwa ya pressure. Hasa pressure inapanda kila wakati, hauna amani. Mungu anaenda kukusaidia siku ya leo, na anaenda kukuponya na anaenda kukurejeshea nguvu na amani katika maishani mwako. Nataka kukuombea sasa siku ya leo. Amini na mimi, na Mungu anaenda kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu, naombea huyu mpendwa ambaye amelia kwa miaka mingi, ugonjwa wa sukari na ishuke katika jina la Yesu, na iondoke in the name of Jesus. Ugonjwa ya arthritis ninaiondoa katika jina la Yesu. Ugonjwa ya asthma ninaivunja in the name of Jesus. Ugonjwa wa miguu kuvimba na wakati na mwili kuwa na maumivu, hiyo ugonjwa naiondoa katika jina la Yesu. Umenituma ili Bwana niombee watoto wako. Ninatangaza siku ya leo uwakuze na kuwainua kuanzia sasa, uwaponye na kuwakubali na kuwasaidia. Sasa hivi Bwana, nainua jina lako na uwapiganie na uwaonekanie. Kila ugonjwa wa kuumwa na kichwa kila wakati inauma, kichwa kinauma kwa huyu mpendwa ambaye anayonitazama, Baba, natangaza uponyaji juu ya maisha yake, na upone katika jina la Yesu, na upone katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ni wewe uliyenituma ili Bwana niwaombee au wapendwa, ama nimuombee huyu ndugu au dada au huyu mama au huyu dada, huyu baba katika jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji juu yake katika jina la Yesu. Asante kwa vile Bwana umewakusa na umemponya katika jina la Yesu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata nakuamini. Bwana akubariki sana na Bwana akutende mema. May God bless you. Mungu akutende mema na Mungu akuonekanie. Amen, amen, amen. Asante.